Sura ya 6. Galatia sura ya 6. Wagalatia 6 na mstari wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mstari wa 10 asema, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Sema amen. Baba, nakushukuru kwa neno hili. Naomba sana nitie nguvu mimi mtumwa wako. Na wewe Mungu najua hitaji la kanisa lako na mtu mmoja mmoja. Naomba Mungu kaseme nasi. Neema yako itufunike sasa. Roho Mtakatifu tembee katikati yetu. Kwa jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa haya ni maneno ambayo Mungu anasema kupitia kinywa cha mtumishi wake Paulo. Sema msidanganyike. Sema tena, mshike mkono mwenzako mwambie usidanganyike. Mungu hazihakiwi. Chochote unachopanda ndicho utakachovuna. Tikise kabisa, sema naye kwa sauti, mwambie ndugu, ndugu yangu wewe, Biblia inasema usijidanganye wala usidanganywe na mtu. Chochote unachopanda ndicho utakachovuna. Haleluya. Pungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni maneno Mungu amesema. Kwa hiyo ukipanda mahindi utavuna nini? Mahindi. Ukipanda maharage utavuna nini? Unaonaje unapanda mahindi alafu unakuta kuna maharage wakati wa kuvuna? Utasema huu uchuro, unajua uchuro? Au kichwa changu kimeharibika, huenda hili shamba nimekosea. Shamba nililopanda sio hili. Inawezekana kichwa changu kimepata shida, inaenda shamba lingine. Sababu unategemea kuvuna kile ulichofanya nini? Ulichopanda. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo nataka umshike tena mkono, mwambie Mungu anasema usidanganyike, wala mtu yoyote asitegemee kuvuna. Sawa, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia hapa Mungu Yesu huyu Paulo anasema yako aina mbili za mapando. Kuna aina mbili za mapando. Upandaji wa kwanza anasema katika maisha ya mtu unapotembea, unapokaa katika ulimwengu, fahamu ya kwamba kuna aina mbili za mapando tu. Kuna mapando ya kimwili na kuna mapando ya kiroho. Mapando ya kimwili, mara zote mtu anapanda huku anacheka, anapanda huku anafurahi, anapanda huku anaimba nyimbo. Sema amen. Unaweza kaniuliza mapando ya kimwili yakoje? Ukifanya hila utafanyiwa hila.
Hayo ni mapando ya kimwili. Mshike mkono mwenzako mwambie, ukifanya hila utatendewa hila. Ukidhulumu utadhulumiwa. Ukisengenya utasengenywa. Ukiiba utaibiwa. Mwambie mwenzako, ukipanda mbegu ya chuki, mbona umtazami na umwambii vizuri? Kama mshike mkono mwambie. Sema amen. Na kuna ndugu mmoja anaitwa Yakobo. Amen. Kwa Biblia, yeye alipanda mbegu hiyo hiyo. Baba yake anaitwa Isaka, aliona miaka yake imekuwa mikubwa, ni mzee, na sasa ana watoto wawili, Yakobo na Esau. Sawa sawa, watumishi wa Mungu, naomba unikubalie, sema amina. Haleluya. Yapendwa sana mama yake, na Esau alipendwa na baba, lakini walizaliwa mapacha. Lakini mzaliwa waliotoka wa kwanza alikuwa Esau, Yakobo akafuata akawa wa pili. Esau alikuwa mweupe, lakini pia alikuwa na manyoleo. Kwenye Biblia inaitwa malaika, yaani mwili wake ulijaa manyoleo kila sehemu. Biblia inaita malaika. Na Yakobo alikuwa na mwili laini. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo na Esau walizaliwa tumbo moja na baba mmoja Isaka, na mama yao Rebeka. Sema amen. Siku moja Isaka anamuita mtoto wake Esau, anamwambia Esau, mwanangu mzaliwa wa kwanza, nenda ukanitafutie mawindo, halafu niletee nile chakula kitamu mikononi mwako, halafu nikubariki kabla ya kufa kwangu, maana naona sasa wakati wangu wa kufa umekaribia. Kwa nenda tafuta mawindo niletee. Sema amen. Wakati anasema hivyo, mke wake wa Isaka yuko pembeni, na mke anasikia baba akimwambia Esau, nenda katafute mawindo. Wakati Esau ananyanyuka kwenda, maandiko yanasema mama akamwendea Yakobo akaambia, kama kuna wakati ambao hutakiwi kukosea ni huu. Haleluya. Baba yako anaenda kumaliza muda wake kuishi duniani, na sasa anataka kumbariki kaka yako, na mimi sitaki baraka uikose, nataka ufanye hima. Tafuta, nenda kwenye kundi la mbuzi kule, la kondoo kule, la wanyama kule, tafuta mmoja wa mnyama mzuri, mwana kondoo au mwana mbuzi au ndama, alafu mlete mchinje, alafu mimi nitakutengeneza chakula kitamu ambacho baba yako anakipenda. Alafu utaenda mbele yake, utamwambia mimi ni Esau. Haleluya. Nimekuja, nimeleta chakula ulichosema, nibariki kabla hujafa. Yakobo kidogo chale zilicheza cheza, akasema sasa itakuwaje nikienda nikapeleka chakula, baba atakuwa labda na mashaka, atanigusa mwili wangu laini, tafanyaje? Akamwambia hamna shida, wewe lete ngozi. Haleluya. Funga ngozi yako moja kwenye mkono, utafunga ngozi yako nyingine shingoni. Atakapokuja kutaka kujua mwili wako, anasema sogea hapa, wewe lete mkono ule wenye ngozi. Akitaka kukubusu atakuta ni manyoleo mpaka kwenye shingo. Sema amen. Wakatengeneza utaratibu wao na hila yao. Sio kama tuko pamoja watumishi wa Bwana. Haya maandiko yanavyozungumza yanamaanisha wakafanya hiyo hila. Yakobo akatengenezewa chakula na mama yake, Na baba alikuwa kipofu, sasa macho hayaoni, ameshafunga, amekuwa mzee sana, macho yamefunga haoni. Kwa hiyo anachokifanya ni kusikia sauti na kupapasa, macho hayaoni. Yakobo ametengenezewa ka chakula, haleluya. Alafu akasimama mbele ya baba yake Isaka, akamwambia, baba, mimi mwanao Esau mzaliwa wa kwanza, nimepata chakula nimekuletea ili ule, halafu nibariki. Isaka akamwambia, mbona imekuwa mapema mno, hata lisali moja halijapita. Akasema, Mungu amefanyaje? Amenifanikisha. Mungu wako amenifanikisha. Akasema, wewe kweli mwanangu Esau? Akamwambia ndio, sogea hapa. Akasogea. Akasema njoo hapa. Akasogea. Akasema lete mkono. Akapeleka wenye nini? Wenye ngozi. Akasema sogea nikubusu, lakini lengo lake tu ni kuangalia shingo. Aliposogeza shingo kuna manywele. Esau, Isaka akamwambia, mwili ni Esau, lakini sauti Yakobo. Akasema hapana, leo tunapata na kifua mafua kidogo hapa. Sema amina. Kama tuko pamoja sema amina ya kutosha. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Biblia inasema akakaa katikati, mwisho akakubaliana na maneno yao, akambariki, akala chakula, akambariki. Alipombariki, haleluya, Esau anakuja baadaye, anakuta jamaa ameshamwahi mapema, ameshabeba sadaka ile baraka. Esau akasema, huyu bwana huyu baba si atakufa hivi karibuni, atanitambua, atanitambua. Hiyo habari ikasikika kwa mama yake wa Esau. Akamwambia, mwanangu, kaka yako amejiapisha ya kwamba atakushughulikia. Sasa kimbia, nenda nyumbani kwetu nilikozaliwa, kakae huko kwanza mpaka hasira ya kaka yako itakapokwisha. Kwa hiyo Yakobo kakimbia mbio mpaka kwa Labani. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Amefika kwa Labani, amekuta kuna kabinti kazuri kaletwa Kanani, Karaheli, Kalecho, kakuta kazuri, kasema nataka kukaoa aka. Akamwambia, bwana hawezi kuoa hivi hivi. Miaka mingapi? 7. Sema amen. Akamwambia mimi niko tayari kwa miaka 7 kutumika. Akatumika miaka 7. Baada ya miaka 7 na tarehe ameweka, siku ilipofika tu akamwambia baba, miaka 7 imefika, nipe mke wangu. Akamwambia hamna shida. Akamwambia sisi huku harusi ni usiku. Haleluya. Harusi usiku. Kwa hiyo na hata hivyo, pamoja na kwamba ni usiku, itabidi wewe ukae chumbani kwako, na tutahakikisha hakuna kiberiti wala hakuna kibatari wala taa wala koroboi. Tutahakikisha ndani ni giza. Weka humo ndani. Akawekwa ndani. Huko nje shela likawekwa kwa nani? Kwa Lea. Lea alikuwa mzaliwa wa kwanza, Rachel alikuwa mzaliwa wa pili. Sema amen. Lakini Lea alikuwa na matatizo ya udhaifu wa macho. Alikuwa na macho kumchuzi. Unajua macho kumchuzi? Haleluya. Yaani macho akitazama huku anaangalia huku. Wakati mwingine macho yanakaa hivi hata hujui anatazama wapi. Hili jeusi limeangalia huku, hili jeusi lingine limeangalia huku. Macho kumchuzi. Sema amen. Sema amen. Sema tena amina, watumishi wa Bwana. Macho kumchuzi. Maandiko yanasema wakachukua shela, badala ya kumvisha Lecho wakamvisha nani? Lea.
Halafu nyimbo zikawa zinaimbwa za nani? Za Recho. Recho, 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 Recho. Jamaa anasikia humo ndani ni Recho. Aliye ndani ya ishara ni nani? Lea. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amina ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amekwenda mpaka kwenye saa 6 sijui ile wanasema sasa anaingizwa rasmi. Ameingia. Jamaa anasubiri miaka 7. Wewe uliza mwanaume ambaye alikuwa anasubiri kwa miaka mingi. Miaka 7 anaingia ndani. Alipoingia wakajifungia. Wamelala. Sasa anamwambia, wewe Recho, hujambo? Si jambo. Habari ya huko? Nzuri. Asema mbona sauti inayosikia ni ya Lea? Akasema hapana, ni mafua tu. Haleluya. Lakini mimi ni Recho. Wamelala, wanaamka asubuhi macho kumchuzi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Yeye alimdanganya baba yake kwa kutumia giza. Kwa sababu baba yake alikuwa haoni. Akamdanganya, akachukua uzaliwa wa kwanza. Na wao wakatengeneza giza kwa mtindo huo huo, kwa picha hiyo hiyo, na wakamdanganya na yeye. Yeye akasema ni sauti tu, lakini mimi ni mwenyewe. Lakini kumbe alikudanganya, na huyu naye akasema mimi ni sauti tu. Kama unakubali sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Kama angemuuliza Labani, mbona amenifanyia hivi? Angesema kumbuka nyumbani. Na kawaida hutavuna kile ulichopanda. Na mara nyingi mavuno huwa yanakuwa makubwa kuliko mapando yake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa vuno la kwanza la kudanganywa, kukaa na mke ambaye hukumtarajia maisha yako yote. Unaonaje? Ilikuwa ni pigo kubwa sana. Sema amen. Lakini ilikuwa la kwanza. Pando la vuno la pili lilikuwa watoto wake 11 wanamjia Yakobo, wameshika nguo, wanamwambia hii nguo ya nani? Anasema ya mwanangu Yusufu. Imekuwaje? Kafa. Haleluya. Jamaa analia. Yeye alikuwa mmoja, alimdanganya baba yake Isaka. Watoto wake 11 wamesimama anamdanganya. Yeye alitumia ngozi kumdanganya baba yake, watoto wake walitumia nguo kumdanganya. Sema amen. Nasikia amen watu wachache. Mshike mkono mwenzako mwambie halo, utavuna kile ulichopanda. Tikisa tena mwambie utavuna tu. Utake usitake, utavuna kile ulichopanda. Piga kelele sema amina watumishi wa Bwana. Piga kelele sema amina watumishi wa Bwana. Kwa hiyo kupanda katika mwili, unapanda kwa furaha. Unapanda unacheka. Ndio maana mwingine anaweza hata kwenda kusengenya akaamua kulipia nauli. Analipia nauli, anaenda kusengenya mahali. Na mwingine na kule anakokwenda kusengenya anatengenezewa na chai. Wanakaa na kunywa huko wanasengenya. Kusengenya ni furaha kwako, lakini saa ya kuvuna kusengenya utalia machozi. Kufanya hila ni furaha. Unapofanya hila Leo unafanya hila na hila yako inakubalika, lakini saa ya kuvuna lazima utavuna. Nasema hivi, kuvuna ni lazima. Nasikia amina watu wachache. Piga kelele, sema amina watumishi wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele kama tunaelewana. Kwa hiyo haya maandiko ninayafahamu. Sasa napozungumza mchana wa leo, nazungumza juu ya mapando ya kiroho ambayo anasema mapando ya kiroho tunapanda kwa machozi. Mara zote mapando ya kiroho watu hupanda kwa machozi. Kitabu cha Zaburi 126. Kitabu cha Zaburi 126. Kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5. Anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuako mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Piga kelele, sema amen. Ningefikiri ungewapiga makofi kama alivyopiga makofi mzee wa kanisa. Piga makofi ya kutosha. Piga makofi ya kutosha. Shike mkono mwenzako, mwambie ndugu, ukipanda kwa machozi utavuna kwa kelele za furaha. Sema amina. Pungiane mkono, sema amina ya kutosha. Katika kufuatilia katika Biblia na katika maisha haya ya kawaida, kumbuka nilikwambia mimi Mungu ameniokoa mwaka 74. Mwaka 74. Sema amen. Nikiangalia hivi sura hapa, wengi na inawezekana hata walikuwa hawajazaliwa mwaka 74. Wengi wao. Lakini mimi niliokoka mwaka huu. Na tangu wakati huu nimejifunza kujua Mungu ni mwaminifu katika maneno yake. Sema amina, watumishi wa Bwana. Alichokisema tukifuatilia tunaona matokeo. Sema amen. Nimefuatilia kwamba mapando magumu sana ya machozi katika Biblia na katika kiroho ni mapando makubwa mawili. La tatu linaitwa amani, kuwa na amani na watu wengine. Ni pando gumu, lakini lazima upande. Sema amen. Lakini haya mawili, la kwanza ni kuomba. Pando la kwanza ni maombi. Kupanda kwa kuomba. Kuwa na wakati wa maombi. Maombi ni kazi. Maombi ni mzigo. Maombi ni vita. Maombi yanakwepwa na watu wengi. Haleluya. Hebu mshike mwenzako hapa. Mtikise. Naposema mtikise kwa sababu kuna mmoja nimemwona analala. Wewe unayemwona analala, mtikise tu namna hii, mtikise mwenzako. Usipomtikisa humpendi. Kuna watu wanalala mchana na usiku hata hawakuomba. Walikuwa na wanga. Mimi nimeomba usiku. Siwezi kuja hapa nikapiga piga kelele bila kwenda kwa Mungu kwanza. Lakini silali. Wewe mwenzangu umelala tangu saa 2 usiku mpaka kuna kucha asubuhi, mpaka mama anakuambia kumekucha tu kwenye ibada. Alafu unakuja hapa tena unalala. Tikise mwenzako, mwambie hello. Mwambie upo. Tikise, mwambie hello upo. Alafu unapomtikisa mtazame usoni. Mwambie Bwana asifiwe. Sema amen. Nasema hivi vitu vya muhimu katika maisha yako. Haleluya. Maombi ni gharama ya kulipwa. Maombi yanaleta matokeo. Unapanda kwa machozi kwa kuomba, lakini matokeo yake ni ya kelele na furaha. Nasikia amen ya watu wachache. Shida yake sisi hatuombi. Hatuombi. Siku moja niliona, haleluya, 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 wakati naanza kazi ya Mungu miaka ile, na niliwaambia watu juzi hapa, niliwaambia Sisi tulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa anatufundisha kuomba. Ukilala anakubeba pale anakuleta hapa, kuna kokoto. Masaa matatu umepiga magoti kwenye kokoto. Ukitoka hapo miguu imekuwa na sugu. Kwa hiyo tunaposema maombi, maombi ya wakati ule, tukikaa kwenye maombi wakati ule, maombi tu ya ibada kama ibada kama hii ni masaa mawili. Watu wanaomba. Sasa hivi hamna. Watu wanaisifu tu, wanasifu tu, wakisifu. Wakiingia kwenye maombi dakika chache hawaombi kabisa. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amina ya kutosha pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati ule tumejifunza kuomba, tumejifunza kuomba. Na nilipohama kutoka Mpwapwa, na tulikuwa tunaenda milimani tunafanya maombi. Ile milima ya Mpwapwa, kama kuna watu wamekaa Mpwapwa, milima yote ya Mpwapwa nimewahi kupanda juu kuomba. Nikiwa kijana nimepanda juu, saa nyingine naomba siku 7, saa nyingine naomba siku 5, siku nyingine naomba siku 3, ndio siku chache katika maombi. Nilipokuja Kongwa nikaendeleza hiyo hiyo. Nimepanda milima mingi kuomba. Na mlima mmoja mrefu ndio sijawahi kwenda kupanda huo mlima. Niambiwa una nyoka mkubwa alafu ni mrefu umechongoka namna hii. Huo ndio sijawahi kuomba. Hapa milima hapo nimeomba katikati. Nimekwenda nikaomba pale, kama unapotoka Kongo unaenda Dodoma, kuna mlima hapo Mbanja mnaita. Panda la kwenye kuomba. Sasa nimeomba halafu sijaona matokeo ya kutosha. Nikamwambia Bwana, mbona nimeomba? Akanijibu, hata sasa kwenye kitabu cha Yohana haujaomba. Hata sasa haujaomba. Omba ili upewe, furaha yako ipate kuwa timilifu. Hata sasa haujaomba bado. Nikasema huku kote kuomba bado, bado hujaomba. Nilipofuatilia watu wengine, haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amen. Hebu mshtikise mwenzako, mwambie wewe ndio umeomba au ndio unajaribu au unabibu tu. Nakwambia kuomba ni kuomba kwa machozi masaa na masaa. Mtu mmoja anaitwa John Knox. John Knox alikuwa amekwenda kwenye kile kisiwa cha Scotland. Fanya mahubiri hamna, fanya mahubiri hamna, fanya mahubiri hamna, fanya mipango, fanya semina, fanya hivi, hamna. Kile alichokifanya hakuna mtu wa kuokoka. Amefika mahali amekata tamaa. Wakati amekata tamaa, ameingia kwenye maombi ya aina fulani, akasikia ndani, akamwambia yote umejaribu, jaribu kuomba. Jaribu sasa kwenye maombi. John Knox akaamua kuomba maombi ya kufa mtu. Weka maombi ya kufa mtu. Sema amen. Anaomba akasema, Bwana, nipe Scotland, sivyo uniue. Mawili, uniue nife au nipe Scotland. Alipotamka haya maneno, Bwana akamwambia sikuui, lakini nakupa Scotland. Na Scotland yote ikaokoka. Nasikia amen na watu wachache. Sijasikia amen ya kutosha hapa. Shike mkono mwenzako, mwambie ukipanda kwa machozi, ukikaa kwenye maombi, ukidumu kwenye maombi, lazima utapokea baraka. Lazima mambo yataenda. Yapende asipende yataenda. Shida ya haya mambo tunayasema kanisani, tunasema mpaka tunataka kufa na kufa. Watu hawasikii wala hawaelewi. Tunasema, tunapiga kelele, jamani, injili ni hii, siri ni hii. Na kuna watu mpaka wanafundisha maombi. Unaweza kuwa na kitabu kimejaa mafundisho ya maombi, lakini huombi. Unahubiri juu ya maombi lakini huombi, na huwezi kupata matokeo. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha. Ninyi mlioko hapa watumishi wa Mungu, hata kama unajenga nyumba, najua mtajenga nyumba wengi, weka la chumba maalum cha maombi.
Uwe na chumba chako cha maombi. Na katika wiki hakikisha kwamba kuna siku ambayo hukulala kwenye kitanda chako. Siku moja ni kukaa kwenye chumba chako na kumlilia Mungu kwa ajili ya nyumba yako. Utaona ndoa yako inakaa salama. Utaona maisha yako yanakaa salama. Utaona watoto wako wanakaa salama. Mauti inayopandia madirishani haitaingia kwenye nyumba yako. Nasikia amen watoto hapa wachache. Sema amina ya kutosha. Piga kelele, sema amen. Tikisa mkono mwenzako, mwambie kuanzia leo chukua wakati wa kuomba. Na maombi ya muda mfupi ni saa moja. Yaani hao ndio watoto mchanga, yaani ndio mtoto mchanga amezaliwa. Lakini wewe uliokaa hapo umekomaa. Na kama uombi umekomaa, sio umekua. Sio umekua, kuna kukomaa. Unakomaa, unakomaa, unakuwa hivyo. Huendi mbele, urudi nyuma, lakini hamna chochote kinachoendelea kwako. Naomba sana watumishi wa Mungu, mtafute Mungu kwa maombi. Nimeona haya makofi machache sana. Nimeona haya makofi machache sana. Piga kelele, sema amina watumishi wa Bwana. Lakini jambo la pili ni kupanda kwa kutoa. Kupanda kwa kutoa. Amen. Nasikia amen ya mzee wa kanisa. Sema kupanda kwa kutoa. Haleluya. Kama kuna kitu ambacho kigumu kwa watu ni utoaji. Ni utoaji. Na kutoa ni siri. Huwezi kupokea usipotoa kwanza. Napokwenda kujifunza somo hili la kupanda kwa kutoa, nataka nikupe wewe mtu ambaye uko tayari kufanya hivyo, ujue mambo sita kuhusu kutoa. Ujue mambo sita kuhusu kutoa. Cha kwanza ambacho unapaswa kukijua, kila mmoja aliyoko hapa unapaswa kujua, ujue kwamba kila ulicho nacho umepewa na Mungu. Nimesikia tu mtu mmoja amesema amen. Kama sio Mungu amekupa shetani, si ndio? Nataka ujue kila ulicho nacho umepewa na Mungu. Sijasikia amen ya kutosha hapa. Mwingine nimesikia hamna. Narudia tena. Nataka ujue kila ulicho nacho umepewa na Mungu. Magari uliyo nayo umepewa na Mungu. Nyumba uliyo nayo umepewa na nyumba. Mke uliye naye umepewa na Mungu. Mume uliye naye umepewa na Mungu. Watoto ulio nao umepewa na Mungu. Mashamba ulio nayo umepewa na Mungu. Hata afya ulio nayo umepewa na Mungu. Uzima ulio nao umepewa na Bwana. Sema amina. Sema amina. Tikisa mkono mwenzako mwambie halo. Umepewa na Mungu kila ulicho nacho. Hebu weka mikono yako hivi miwili kwa shukrani. Sema, Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenipa hata kunipa vyote. Kitabu cha Kumbukumbu, tushusha mkono. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 11 anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nilizokuamuru. Angalia utakapokuwa umekula na nataka wewe unasema utakapokuwa umekula na kujenga nyumba nzuri na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapofanya nini, na fedha yako itakapofanya nini, na dhahabu yako itakapofanya nini moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Haleluya. Hebu mwasema asante Bwana, kila nilicho nacho wewe Bwana umenipa.
Wewe umenipa afya, wewe umenipa uzima, wewe umenipa watoto, wewe umenipa familia, wewe umenipa akili, wewe umenipa ufahamu. Pia kelele, sema amina. Naona amina ya watu wachache hapa. Na ukiona watu wengine hawasemi amina, inawezekana walienda kwa mzee fulani aliyekuwa na manyoya huku kichwani na huku chini ameweka manani, anasema pacho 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 pacho. Alafu anasema utapata watoto, utapata nini, utapata nini. Huenda umepata nini. Lakini mimi binafsi, mimi na nyumba yangu nafahamu hakuna hata nukta ya kitu kimoja ambacho nilikipata kwa akili zangu mimi. Nasikia amen watu wachache. Piga kelele, sema amen. Na ndio maana unaweza kumuona kuna mtu kabisa ana elimu ya mambo ya uchumi. Ana elimu ya mambo ya uchumi, lakini anaenda kukopa hela kwa mtu aliyeishia darasa la 4. Narudia tena. Anafundisha juu ya uchumi. Nimekuta kuna walimu wasema, nakuja, naomba darasa, naomba kanisani kwako, nataka kuwafundisha watu somo la uchumi. Yeye mwenyewe viatu vimekataa. Lakini ana elimu, na wale wanaofundisha na wafahamu wengine mle ndani wameishia la 4. Wana maduka, wana manyumba ya kupangisha, wana fedha, na wanaenda kukopa kwao. Kwa nini? Ndiye Mungu atoae. Anatoa kwa sababu sio kwa sababu una akili, anatoa kwa sababu ameamua kutoa kwa ajili yako. Nasikia amen ya watu wachache. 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 Haleluya! Haijalishi wewe ni mfupi, haijalishi wewe ni mrefu, haijalishi wewe ni mwembamba, haijalishi umefikia wapi, Bwana akiamua kukupa anakupatia. Anakupatia. Sema amen. Sema asante Bwana kwa sababu kila nilicho nacho Bwana umenipatia wewe. Mpigie tena Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Lakini namba 2, nazungumzia kwa watu wale wanaokwenda kutoa, watoaji. Namba 2, ni muhimu ujue kuwa kila unachopewa ndani yake kuna mkate na kuna mbegu. Nirudie tena. Ni muhimu ujue au ufahamu kuwa kila unachopewa ndani yake kuna mkate na kuna nini? Kuna mbegu. Wakorinto wa pili sura ile ya 9. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Mstari wa 10. Nataka tusome, soma nyuma yangu. Sema, na yeye ampaye mwenye kupanda. Bwana, nasikia sauti ya watu wawili tu. Nataka urudie nyuma yangu. Sema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mshike mkono jirani yako, mwambie hivi, Bwana anasema ya kwamba kila ambacho anakupatia ndani yake anakupa mbegu na anakupa mkate. Mshike tena, mtikise, mwambie kila unachopewa na Bwana ndani ya hicho kitu kuna mbegu na kuna mkate. Hiyo ni ufahamu ambao unatakiwa kuufahamu. Sema amina. Sema tena amina. Nataka urudie neno hili. Sema hivi, kila ninachopewa katika maisha yangu, ndani ya hicho kitu kuna mbegu na kuna mkate. Sema amen. Sasa jambo la tatu ambalo unatakiwa kufahamu, ufahamu kwamba Mkate ni kwa ajili yako ule. Mkate ni kwa ajili yako.